Naam, tuelekee eneo la Ukambani. Wakazi wa Sosoma huko Nguuni, eneo bunge la Mwingi ya Kati kwenye kaunti ya Kitui, wamepata afueni baada ya zahanati ambayo utekelezaji wake ulikwama miaka 12 iliyopita kuanza kuwahudumia. Kwa miaka kadhaa sasa, wakazi wa eneo hilo walalamika kutembea zaidi ya kilomita 27 hadi kwenye soko la Ukasi ili kupata huduma za afya. Mkuu wa afya wa kaunti ndogo ya Mwingi ya Kati, Daktari Fundi Munyoki, aidha amethibitisha kwamba zahanati nyingine mpya 14 zimekuwa zikifanya kazi katika eneo hilo.
Today we brought drugs, equipment, and we have brought staff. And so from today, the residents of Sosoma will be able to get health services here. I stocked our health centers and dispensaries with anti-snake venoms and the necessary vaccines so that our mothers do not travel a long distance in order to get ANC services, that is antenatal care, and our children do not have to travel very far to get vaccines. We've also equipped our CHPs so that they are able to offer basic care to our residents.
Moto kubwa sana kwa sababu watoto wetu hawapatangi ile chanjo kwa sababu ya urefu ya kutoka hapa kwenda Ukasi ni kilomita 27 kilometers. Kwa hivyo tunashukuru sana, hata wakina mama wetu wanasalia kwa njia kwa sababu hatuna means za kutupeleka huko.
Hii nimeshukuru sana kuona hii hospitali hapa area ya Sosoma, sababu hapa hata ile nyoka ikituma hapa kuenda mahali iko ndawa ya nyoka, tuko karibu, wengi wanakufia njiani. Hata tukipata ile ugonjwa ya kuhara na kutapika, watu wengi wanakufia hapa.
Vijana katika kaunti ya Mombasa, hasa katika eneo bunge la Nyali, wamehimizwa kutumia vipaji vyao.